Ikiwa haikuwa rahisi kwenu kutanguliza sadaka, wala yakfi hadha, na halitoshi jambo hilo. Sawa, sio kwamba hamkupata sadaka ya kutoa tena mkawa mmetosheka, mmekaa nyumba kabisa, hamfuati Mtume kwa salama kwenda kumuuliza shida zenu. La yakfi hadha, halitoshi hilo. Fa innahu laysa min sharti al-amr, katika jambo hilo si katika sharti katika amri hii. Fa innahu, hakika, laisa min sharti al-amr, si katika sharti za amri, an yakuna hayyinan ala al-abd, iwe amri hiyo ni nyepesi kwako. Yani hakuna sharti kwamba mja anapopewa amri ya jambo lazima ile amri iwe nyepesi katika utekelezaji wake, la, hakuna sharti. Inaweza katika amri ikawa ni nzito kuitekeleza, ikawa ni nzito kuitekeleza. Umeelewana? Kwa hiyo si sharti mja apewe amri kisha iwe nyepesi kwake. Walihadha qayyadahu biqawli, na kwa ajili hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaifungamanisha na kauli yake aliposema, wataba Allahu alaykum, na Allah ameshakusameheni kwa sababu amri imekuwa na uzito kwenu na mmeshindwa kuitekeleza. Umeelewana? Mmeshindwa kuitekeleza. Wataba Allahu alaykum, na Allah ameshakusameheni. Ai afa an dhalik, afa lakum an dhalik, amekusameheni nyinyi jambo hilo la kutoa sadaka na mkashindwa. Sasa mmeshindwa hilo, fa aqimu sala, basi simamisheni swala. Fa aqimu sala, simamisheni swala, bi arkaniha, kwa kutimiza nguzo zake, wa shurutiha, na sharti zake. Simamisheni swala kwa kutimiza nguzo zake na sharti zake, wa jamii hududiha, na mipaka yake yote swala muitekeleze inavyostahiki kutekelezwa, wala wazimiha, na mambo yake yote ya lazima. Yani mtu ili asimamishe ibada ya swala atakiwa achunge nguzo, achunge sharti, achunge mipaka yote ya swala, na kila kinacholazimika kipatikane katika swala awe nacho. Sawa, khushui, unyenyekevu wa moyo, mwili, viungo vyote kabisa vinapatikana, yani aswali kwa mujibu wa mafundisho ya sheria. Kwa hiyo simamisheni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka almafrudha fi amwalikum, zaka iliyofaradhishwa katika mali zenu, ila mustahiqiha, kwa wale wanaostahiki kupewa hiyo zaka. Toeni zaka ambayo ni faradhi katika mali zenu, muwape wanaostahiki. Kisha akasema shekhe, wa hatani alibadatani, na hizi ibada mbili hizi, huma ummul ibadat, huma ummul ibadat, hizi ndio misingi ya ibada. Ummul ibadat ndio misingi ya ibada, ndio mama wa ibada zote, albadania, ibada za mwili, yani za viwiliwili, walmalia, na ibada za mali. Sawa, kusimamisha ibada ya swala ndio msingi na ndio mama wa ibada zote zinazohitaji kutumika mwili katika utekelezaji wake. Tumeelewana? Kwa mfano ibada ya swala yenyewe, ibada ya jihad ambayo inahitajika mwili ufanye kazi, ibada ya nini hija inahitajika mwili ufanye kazi. Msingi wake, mama yao kuu kabisa ni ibada ya swala. Tumeelewana? Na ibada ya mali msingi wake mkuu ni zaka. Kwa hiyo zaka yenyewe, sadaka yenyewe, safari za kwenda kutekeleza ibada ya hija, matumizi mahitaji yatakayohitajika ili jihadi ipiganwe, kutoa mali, yote msingi wao mkuu ni ibada ya zaka. Umeelewana? Kwa hiyo ibada za mwili zote msingi wao ni ibada ya swala, na ibada za mali zote msingi wao ni ibada ya zaka. Faman qama bihima, atakayesimamisha ibada mbili hizi ala alwajhi shar'i, katika njia ya sheria, faqad qama bihuquqillah, huyo atakuwa ametimiza